Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. E bwana, Zuchu kaweza kumpiga bonge la block Suma Mnazaleti. Da. Na hii hapa ni kwamba Suma bwana ameeleza kilichotokea siku ya jana. Suma bwana aliweza kumpongeza Ricardo Momo kwa kuweza kupata mtoto, ambako mke wa Ricardo Momo Nino aliweza kujifungua usiku wa kuamkia jana, ambako jana ikaweza kukuletea Diamond Platnumz alipeleka maua na nini pale hospitali. Sasa Suma Mnazaleti bwana akawa amempongeza Ricardo Momo pamoja na mkewe kwa kuongea maneno mafupi tu haya hapa.
Mtoto anaitwa Aaliyah, mtoto bana, mtoto anaitwa Aaliyah, mtoto anaitwa Lia, mtoto anaitwa Li. Ricardo Momo Mali Mzingizi anaenda kama Baba Lia, Baba Aaliyah. Bana, hongera kwao Nino, hongera kwake kaka yangu Mali Mzingizi Ricardo Momo. Mungu amlinde mtoto wetu, Mungu ampe afya njema mtoto wetu, Mungu aisimamie familia yake.
Unaona bwana, so hivi maneno machache tu jamaa bwana alimpongeza Ricardo Momo pamoja na mke wake kwa kuweza kupata watoto, na akawa amesifia hapa kwa mtoto anaitwa
Mtoto anaitwa Aaliyah, mtoto anaitwa Lia, mtoto anaitwa Li. Ricardo Momo.
Sasa hapo ndipo ambapo Zuchu alikwazika. Suma anadai kuwa yeye bwana na Zuchu alikuwa safi safi kabisa, walikuwa hawajawahi kukwazana, kwa hawajawahi kusemana vibaya, walikuwa yani wako safi kabisa. Lakini jamaa akashangaa siku ya jana ametiwa block ghafla tu, yani from nowhere, ghafla tu jamaa akapigwa block. Sasa jamaa akaja akapost hapa na kuandika, kosa ni nini tena jamani? Au zile pongezi za mtoto wa Ricardo Momo Aaliyah? Du, Mali Mzingizi anasema ushaniponza mkubwa. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema tupo wengi sana kwenye hiyo lisiti. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu anataka watu wa kumsifia tu. Huyu anasema kwamba makasiriko, Zuchu ana makasiriko sana. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema sasa kila mtu akimsifia ataweza kuendelea kweli? Huyu akaja akasema anaitwa Zuchu Zuhura Kiboko Vigagula. Huyu akaja akasema kwamba mimi muda tu alishanilima. Huyu ni Kendrick Karisa, ni mtangazaji wa Manara TV, ni mchambuzi pia. Huyu anasema sema Suma kukutetea wewe ni ngumu. Huyu anasema kumbe wewe umeona, kumbe wewe umeona kwamba kumbe wewe unaona. Tuulize sisi tuishapigwa bloko zamani sana, kwa sababu kwamba kazi yako ngumu sana shekhe. Zuchu hataki ndumila kuwili. Huyu akaja akasema usijali, nitakuwa nakwambia anachoposti, usijali Suma. Sasa hivi kamposti Gigi na mumewe, anasema wamevaa mashati yake yenye rebo ya Zuchu, ila inabidi unilipe maana kazi ni kubwa sana hiyo. Huyu akaja akasema bro unapumua. Sasa kwamba Zuchu aliniblock tangu 2024, sijui nilimkosea nini. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema au kwa jina lingine anaenda kama Zoo Blocker. Huyu anasema kwamba na ndo hicho, pongezi za mtoto. Huyu anasema kuwa Zuchu miemko sana, hanaga kifua kabisa Mzanzibari yule. Huyu anasema kuwa kifua ukiwa nacho inatosha. Timu Zuchu hao. Kwa sababu kwamba mwamba mwambie mume wake akuombee msamaha. Huyu anasema Suma, wewe ushakuwa mkubwa, hiyo haikupunguzi kitu. Wewe kwa sasa ni chombo ya habari. Huyu anasema kuwa mama kisirani huyo, gubu bye. Kwamba good bye, okay. Huyu akaja akasema Zuchu block watu. Huyu akaja akasema kosa ni Mablanga. Huyu anasema kwamba nilikwambia mboni huyo chembamba ni mtihani. Nilikwambia mboni huyo chembamba ni mtihani. Huyu anasema kichwa cha habari, mama wa kambo hataki mazoea na mtoto wa mumewe. Huyu anasema nitakwambia kaposti nini au fungua akaunti nyingine. Huyu akaja akasema yani hapo bado mpaka tuwe wengi Mnaosema mimba sio kweli, mbona wengine tumeblokiwa before ya mimba. So huyu hapa anasema wanaosema kuwa eti sababu ya mimba sio kweli, Zuchu kabloko watu kabla hata ya mimba. Huyu anasema mimi mwenyewe nimeblokiwa kitambo sana. Huyu anasema mimi napenda vile kwamba mimi napenda vile mnavotoa ushuhuda, mnatia huruma. Huyu anasema sasa huruma kwa mtu akulishi, nyie wabongo bwana, mna ubongo kwenye. Huyu anasema kwamba sasa asipoona akaunti ya Zuchu ndo anakufa au hali. Huyu akaja akasema kwamba wala siumii, najaribu kuwaelewesha wanaosema ni mimba eti ndo imezaa hiyo tabia, lakini hii tabia anao kitambo. Huyu hapa anasema kuwa kwi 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 nitalia. Anasema kwamba maliza kulia. Huyu akaja akasema kwanza mimi sikuwahi kumfollow, nilikuwa nikisikia tu linalomuhusu naenda kucheki na comment na pita zangu. Huyu anasema yani anavyoongea utadhani yani bila hiyo account ya Zuchu wewe huwezi ishi. Kwa sababu kwamba sio watoto wema, tutakwambia kinachoendelea. Sio watoto wema, tutakwambia kinachoendelea, au akaonyesha kwamba si watoto wema. Huyu anasema mama kakukataa, sasa sijui itakuwaje. Mama kakukataa, sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba hata Zari, Hamisa na Tanasha walikataliwa na huyo mama mwenye roho nyeusi. Anasema kwamba na bado wapo wazima. Huyu anasema kwamba huyo naye anaringa kinoma. Huyu akaja akasema yani kana roho kama karungu yeye na kana mafekero. Imagine sijakafolo ila nikashangaa na kimbia ku tafuta umbea sikaoni. Anasema kichwa mviringo, niongeze bloko tena.